Na leo natamani kila mtu apokee hii power, ndipo mapepo hata ndani ya nyumba zetu yaondoke, ndipo hata miungu na mizimu wanyamazishwe, maroho territorial spirit za kwenu zinyamazishwe. Maana ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hii power ikiwa juu yako, haleluya, hata mashetani ya kwenu, hata mikoba ya nyanya zako na babu zako hawawezi kukufikia, maana utakuwa ni moto wa kuotea mbali. Haleluya! Kwa hivyo tunahitaji huu upako wa Roho Mtakatifu ili maisha yetu iwe rahisi. Dhambi hautang'ang'ana kupigana na dhambi. Hii power inamaliza nguvu ya dhambi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutang'ang'ana na maombi. Hii power ina connect na mbingu, maombi yanatiririka yenyewe. Hautang'ang'ana kuhubiri. Hii nguvu, hii power inakusaidia kupeana ufunuo, maana Roho inasema neno la Mungu hapo mbele, neno la Mungu linasema kwamba katika Yohana inasema kwamba na huyu Roho ndiye anayetusaidia kufundisha yale Mungu anataka. Kwa hivyo ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu hautaanza kutafsiri neno la Mungu kimakosa, hautalazimisha mawazo yako ndani ya neno, bali utahubiri neno ndani ya neno la Mungu litaongoza mawazo yako, lakini si mawazo yako yaelekeze neno vile unavyotaka. Na ndio naona wachungaji wengi siku hizi wanalazimisha mawazo yao yaingiane na neno badala ya neno kuingia kuongoza mawazo yako, na haviendi katika ufalme wa Mungu. Kama kweli wahubiri haki na ukweli, haviwezi enda unless uko upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kweli ni huyu Yesu ambaye tunamjua, haziwezi enda. Kwa hivyo Yesu kuhubiri kwake alisaidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio ilimfanya akazunguka huku na huku akihubiri habari njema, akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Ukiwa na upako wa Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe, kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, haviachani.